Huyu hapo ni Ibrahim Hamadi Bacca, mchezaji wa klabu ya Yanga, Ibrahim Hamad Bacca. Oh, twende tumkimbilie Ibrahim Hamad Bacca, mchezaji wa Yanga akiwa anaondoka. Ndivyo alivyoondoka hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Bana, hizo ni gari ambazo zimewabeba baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiwa wanatoka uwanjani. Na huyo ni Clement Mzize. Ni Clement Mzize, gari yake ikiwa inatoka. Wanaendelea kutoka wachezaji wa klabu ya Yanga ambao walikuwepo uwanjani na wanaendelea kutoka. Gari nyingine hiyo ikiwa imebeba mchezaji wa Yanga. Gari ambayo imembeba. Hivyo ndivyo ambavyo gari zilizobeba mastaa wa Yanga zinaondoka. Hivyo ndivyo ambavyo gari zimebeba. Huyu ni Duke Abuya. Huyu ni kiungo wa Yanga Duke Abuya. Duke Abuya akiwa anaondoka uwanjani. Duke Abuya. Mashabiki bado wamejitokeza kwa wingi wakiendelea kuwashuhudia mastaa wao wanaondoka, lakini technical staff ni gari la Stephane Aziz Ki ambalo liko hapa nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, lakini magari mengine ya mastaa wa Yanga nao pia wakiwa wanajiandaa kutoka. Yote hii ni kwa ajili labda wanakwenda kwa ajili ya kupata futru, maanake huu ndio muda wenyewe. Kwa hiyo unaona mastaa mbalimbali saizi wanaondoka mmoja baada ya mwingine, na hivyo ndivyo ambavyo wanaondoka mastaa wa Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo wanaondoka kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Hiyo ni crown nyeusi unayoiona ile ni imembeba Max Nzengeli. Max Nzengeli, crown nyeusi hiyo, crown nyeusi unayoiona imembeba Max Nzengeli. Ameshaingia na nadhani muda si mrefu sana itakuwa inatoka. Hivyo ndivyo ambavyo mastaa wa Yanga wanaondoka hapa kwa design hiyo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hii crown nyeusi ambayo unaiona ni iliyombeba winga wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli. Crown nyeusi, hii crown inayopita hii ni ya Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli huyo akiwa anaondoka na crown hiyo, Maxi Mpia Nzengeli. Na hivyo ndivyo ambavyo wameondoka wachezaji wa Yanga. Lakini pia usalama kwa maana ya jeshi la polisi, usalama umeimarishwa kweli kweli. Yote ni kuhakikisha usalama unakuwepo wa kutosha, lakini wapo nyota kadhaa ambao hawajatoka bado. Naliona gari la Stephane Aziz, nafikiri muda si mrefu na lenyewe pia litakuwa linatoka. Kama nilivyosema, usalama ni wa kutosha. Usalama ni wa kutosha sana kuhakikisha wachezaji wanaondoka katika hali ya utulivu. Hiyo ni dabi ya kale ya kwamba imekwisha ahirishwa. Huo ni usalama umeimarishwa kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo gari za mastaa wa Yanga zinavyoondoka taratibu. Hivyo ndivyo ambavyo gari za mastaa wa Yanga zinaondoka taratibu kweli kweli. Hii ni baada ya mchezo wao ama dabi ya Kariakoo kuahirishwa. Basi mastaa wanaondoka.
Bana, mashabiki bado wako hapa nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, na lakini pia ulinzi ukiwa umeimarishwa vya kutosha. Umeshuhudia hapo Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca pamoja na mchezaji kinda wa Yanga Shekan Ibrahim, nadhani wanaelekea msikitini wakijiandaa kwa ajili ya futari ama kwa ajili ya futuru. Bado tuko nje pa dimba la Benjamin William Mkapa, muda unakwenda na hiyo ndio hali halisi. Na kama nilivyosema kwamba technical staff wa Yanga wanaendelea kutoka taratibu, na huyu anayetoka hapo ni video analysis wa Yanga. Hii gari inaondoka hii imembeba video analysis wa klabu ya Yanga ama mtaalamu wa video. Bado hiyo gari ambayo imewasha taa hiyo unayoiona imewaka hapo, hiyo gari imembeba mtaalamu Stefan Ki Aziz. Bado yenyewe haijaondoka kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa Lupaso. Na sisi bado tuko hapa kuhakikisha tunakuletea matukio yote muhimu. Ni baada tu ya dabi ya Kariakoo kuahirishwa ama kusogezwa mbele mpaka pale itakapotajwa tarehe nyingine. Baadhi ya mastaa wamekwisha ondoka kama Ibrahim Hamad Abdullah Bacca amekwisha ondoka, Shekan Ibrahim, Clement Mzize, Max Nzengeli wameondoka pia. Usalama unaendelea kuhakikisha usalama upo wa kutosha. Usalama umeimarishwa kwelikweli kwa dimba hili la Benjamin Mkapa. Usalama upo wa kutosha. Usalama ni wa kutosha. Yote ni kuhakikisha usalama upo ni wa kutosha, na yote ni kuhakikisha hali inakuwa shwari. Gari ya polisi hiyo. Mashabiki si haba, si haba mashabiki hawa ndio mashabiki ambao wako nje hapa muda huu, pamoja na kwamba ni muda wa iftari, lakini mashabiki wenyewe bado wapo kuhakikisha wanaona mpaka mwisho wake. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao bado wameendelea kuwepo hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa.